Zaidi ya 13 sahii.
Okay.
Na nategemea mziki, nategemea production.
Okay, fully. Yeah. Oya oya, vipi jamani, episode 6 Konnekt Podcast, na kama unavyocheki, yani nimetoka kejani sasa niko mahali kwingine, nimeamua kutoka outdoors kidogo. Leo nimefika Winsonia Records. Winsonia Records Studio kwa Turtle Bay Watamu. Tutaongea zaidi kuhusu hapa Winsonia, na kama unavyocheki kando yangu hapa hivi niko na mgeni. Yeah, atajitambulisha mwenyewe. Vipi, karibu.
Asante sana, asante sana.
Yeah.
Mimi kwa majina naitwa Jokka Zunda, mi ni producer.
Yeah.
Nashukuru kwa sababu production imenilea.
Yeah.
Production imenilea. Kwa hivyo mengi tuongee sana, lakini zaidi ya yote mazee mi napenda production kama kitu ingine.
Yeah, sasa Jokka,
Yeah. Yes.
mimi nishai kusikia kitambo ukiwa zile enzi za Terabyte kule ukifanyia kina Lil Mike nini, lakini yeah, Jokka sijaijua ili jina litoka vipi, ni nyoka yahusiana na snake ama ni vipi?
Yep. Kwanza umefanya poa kuniuliza kwa sababu wengine walikuwa wanasema lakini umejiita jina baya, umejiita Jokka.
Yeah. Snake, yeah.
Lakini mbona ize tu.
Yeah.
Hayo ni majina yangu mawili. Mimi naitwa George Kazungu.
Yeah. Yeah.
Sasa George Kazungu imezaa Jokka.
Okay.
Alafu kwanza ni Jokka Zunda.
Okay, Jokka Zunda nimeona.
Lakini hiyo ni Jokka Zunda kwa sababu bado ni majina yangu, George Kazungu Ndale.
Okay, kwa hivyo haihusiani na snake.
Hakuna mambo ya nyoka nini. Hata church mimi ukiniita Jokka pale church bado niko sawa.
Okay.
Si kwamba Jokka ni lile la kwenye Bible, hapana.
Wajua wasanii wako kwa Illuminati watu, kuna hizo tetesi, kwa hivyo hatungeshangaa tukisikia joka yahusiana na nyoka, lakini vizuri tumejua hiyo.
Majina yangu tu.
Sasa mara ya kwanza nikikusikia ulikuwa Terabyte, ile studio maeneo ya Mjana Heri kule, kama elekea Mjana Heri, ilikuwa kwa Ndomo, si ndio?
Kwa Ndomo, yes.
Yeah. Sasa kuna wasanii kule wenye natambua kama Lil Mike, unampata Lil Mike?
Namjua vizuri sana msanii wangu.
Yeah. Wakati anaanza yeye ndo aliniambia kuhusu Jokka, hivyo ndo nikaanza kujua. Sasa production, wewe unafanya production, si ndio? Ama katika mziki ni nini nyingine?
Yep.
Ni production tu ama nini nyingine unafanya kuhusiana na mziki ama sanaa?
Kwa sasa kuna kitu ingine nimeongeza.
Yeah.
Nilipoanza nilikuwa nafanya production peke yake.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi nafanya vocal training pia.
Okay.
Kuna classes nafanya.
Yeah.
Sasa si production peke yake. Mwingine anaweza kuja tu mtu wa church, mtu wa wapi, na naweza nikafanya naye classes za vocals na atafurahia tu yani.
Yeah. Okay. Sawa sawa. Hiyo ni poa, hiyo ni poa sana kujua pia unafanya hivyo vitu vingine.
Yeah.
Yote inahusiana na mziki na kuboresha mziki pia. Sasa yeah, kabla tuongee mambo mengi kuhusu mziki, production ulianza vipi? Ulienda labda mahali ama college ama nani alikufunza labda? Hebu tuambie, tupe yako ka story, ilianzaje?
Ni kweli ni story ndefu, lakini nita paraphrase ili kwa sababu ya muda nini.
Yeah.
Lakini miaka ya nyuma 07 pale 07 mimi ndo nilianza sasa kujihusisha na production.
Yeah. Yeah. Okay.
Tayari nilikuwa nimeanza mambo ya kutunga mziki 05, lakini 07 sasa nikawa nimejisikia sasa kwa nini nisianze, kwa sababu nilipata passion.
Okay.
Kuna brother mimi anaitwa Baindo.
Yeah. P Bindo, nampata P Bindo.
P Baindo bonge la guu.
Yeah. Bigfoot. Yeah.
Sasa yule ni bro, yule ni cousin.
Yeah. Yeah. Okay.
Sasa yule ndo ni kama ameni-inspire sana. Nimetamani kufanya kama yeye, baadaye ni mzidi nini.
Okay.
Ijapo mpaka sasa sijamzidi yule jamaa, ni mzazi.
Yeah.
Sasa yule ameni-inspire sana. Mara nyingi nilikuwa nikimtembelea ananionyesha kitu kimoja.
Yeah. Okay.
Amenionyesha mabit, kutengeneza mabit, kufanya master beat, kuchukua vocals, kufanya master.
Yeah. Yeah.
Namshukuru kwa sababu amenikuza sana sana.
Okay, kwa hivyo ilianza na Big Bro P Bindo akifa.
Big bro hapo kwa Baindo amenisaidia sana.
Yeah.
Mpaka amenifundisha mambo mengi sana yani, sana.
Okay. Hiyo ni poa mazee. Unajua hii podcast kuna vitu vingi, hata wakati nikifanya na marafiki zangu, huwa kuna vitu ambavyo nakuja kujua Yani sikuwa najua before. Kama sahii tumezungumza mara kadhaa, lakini hata sikuwa najua kama mahusiana na Baindo ama vipi.
Ni kweli kweli.
Ndio maana tunafanya hizi mapodcast yani kujitangaza pia na kujuana zaidi, au sio? Sasa yeah, after ulianza ulijifunza sasa production, ukaenda kwa studio nyingine, uliajiriwa ama ulianza kufanya pale pale kwa Baindo Bigfoot, alafu ya ilikuwaje?
Okay. Sasa nilipokuwa nimepata hint kwa Baindo pale, baada ya muda kidogo pale kama mwaka hivi, akaniambia sasa, unaona wewe jiamini sahii, yani unaweza kusongea mwenyewe, unajua, kwa sababu mwanafunzi hata anapokuwa ameweza bado huwa anajiona kama vile bado.
Yeah. Yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah. Bado, yeah, yeah.
Lakini Baindo akaniambia bro, sahii unaweza kujiendeleza mwenyewe.
Okay.
After pale nikarudi home Matsangoni, mi home ni Matsangoni. Kufika home Matsangoni boy kama Regan pale.
Okay, we ni Matsangoni boy. Yeah, done, yeah. Shout out, huh?
Sasa nilivyorudi pale home kapata kuna studio wamefungua.
Yeah. Okay.
Jamaa anaitwa Chris, alikuwa na Zone A hapo Malindi.
Yeah, yeah, yeah.
Amekuja Matsangoni amefungua Chris on Records.
Okay.
Sasa nikajipeleka mwenyewe pale, nikaongea na Chris producer pale, akanielewa, akanipatia interview, akanipatia mashini, akaniambia basi kama ni hivyo compose beat, kuna msanii wangu hapa, mchukue vocals.
Yeah. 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 Yeah, yeah. Program gani yo fruit?
Ile alikuwa anatumia Fruit Loop na Cubase pale.
Okay. Sawa sawa.
Enzi zile zamani, unajua hata Logic zilikuwa hazijafika huku kwetu. Sasa ndo kuna ma Logic, kuna ma Ableton, sijui nini, mambo mengi.
Yeah. Yeah, it's kwa kibao, yeah.
Wakati ule ni Cubase na Fruit pale. Nikamkompozia beat, nikachukua vocals vizuri.
Yeah.
Chris akanikubali.
Okay, okay.
Akaniambia kama vipi bwana, nijiunge naye.
Fanya. Yeah, yeah, yeah.
So tukaanza pale, ile ni 008 pale.
Yeah, baada ya ma post election violence nini. Kwanza ilikuwa affect.
Bwana.
Manake ilikuwa yeah.
Sana. Kwa sababu nikwambie vipi, mimi nilikuwa Mombasa na nilikuwa bado nachukua classes kwa Baindo
Okay. Okay, yeah. Kwa hivyo hapo 07 or 8.
07 hapo, ikabidi sasa nimfanye mambo ya kurudi home kwa sababu sasa kule kimechafuka na unajua kule ndo ilikuwa noma zaidi.
Yeah. Yeah. Yeah, huku pwani haikutu affect sana, lakini Mombasa ndo ilishika sana.
Mombasa huko kulikuwa tight, ikabidi nirudi home sasa.
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Nikajiunga na Chris on Records pale, tukaendelea 08, 09.
Yeah. Okay. Okay.
Unaona, sasa ilipofika 010 huku nikapata idea sasa, kwa nini nisipate vyombo zangu nifungue studio.
Ndio. Yeah. Yeah. Okay.
Umeona?
Yeah.
Sasa ndio hapo 010, 011 pale 2011 ndio sasa ikazaliwa Terabyte.
Yeah. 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 Sawa sawa, Terabyte.
Ikazaliwa Terabyte kwa ndomo pale.
Yeah. Okay, hii story inakaa ni ndefu.
Ni ndefu nakwambia.
Tukiongea kuhusu music production hapo tumeanza tu ka introduction, ulianza vipi na tayari hiyo ni kama ni wewe 2011 ulikuwa wapi? Unatutazama, hebu tuambie hapo kwa comment ulikuwa wapi?
2011 ulikuwa wapi?
Ulikuwa wapi?
Wengine walikuwa shule, umeona?
Yeah, mi 2011 ulikuwa form 1.
Au si? Na mandevu yote hayo ulikuwa.
Hebu mimi ni wajuzi. Baada ilikuwa form 1 wazee, lakini hiyo ni story for another day. Sasa mziki aina gani, labda genre gani ndo wewe una deal nazo?
Ni kweli.
Maanake kuna miziki aina tofauti, kuna taarabu huku kwetu, kuna bango, kuna afropop, kuna hip hop. Yani wewe sahii nimejifunza na pia watazamaji wanaocheki wamejifunza kuwa wewe unatengeza beats, si ndio? Na pia una record. Kwa hivyo sasa aina gani ya mziki ndo una deal nayo labda?
Yeah. Unacheki hata mimi nikianza mziki huku Coast, in short huku Coast, yani producer akijifundisha production ni lazima ajifundishe miziki mingi.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah, kweli.
Si kama yani itamlazimu yani in short.
Kweli.
Mimi nimeanza na mahip hop, baadaye nimepata mpaka mdundiko.
Okay.
Mpaka mdundiko, nimepata mpaka traditionals. Watu wanakuja na Mwanzele, mtu anakuja na Zaire.
Yeah. Yeah. Like, yeah.
Kuna wasanii wa Zaire nimewarekodi, kina Konjo nimewarekodi.
Okay.
Umeona?
Okay, yeah.
Sasa hapo ukiita producer wa mambo ya uzunguni atashangaa.
Hatawezana kweli, atashangaa. Yeah. Hiyo pia inakufanya
Kwa hivyo ni lazima una grow kwa sababu leo unapata msanii wa hip hop unamsetia, kesho unapata msanii wa bango, Coast kumejaa bango.
yeah. Yeah. Bango kibao. Yeah.
Inabidi unawatengenezea na unakuwa zaidi.
Kabisa.
Hivyo nimefanya genre nyingi sana.
Kwa mfano, challenge gani hivi unapitia ukideal na wasanii tofauti tofauti? Maanake unavodeal na msanii wa hip hop Ni tofauti na venye utadeal na msanii wa bango.
Ni kweli.
Na pia wasanii wengi pia wamejifunza tu kwa kuangalia wasanii wengine, hawana ile kama basic music knowledge. Hata mi nikianza music pia sikuwa naelewa elewa vitu vingine, nimejifunza humu humu tu kwenye studios na internet nini. Sasa challenge kama gani unapitia ukideal na wasanii wa huku pwani, yani Kilifi County, maanake tuko Kilifi County? Yeah, challenge kama gani hivi mbili tatu, najua ni nyingi.
Okay. Okay. Nyingi sana.
Yeah,
Challenges ni nyingi, tukizianza hii session yote itakuwa ya challenges pekee yake.
challenges, yeah. Tupe kama mbili tatu.
Umeona? Lakini nitatoa kama mbili tatu hivyo. Ya kwanza, unaweza pata msanii amerekodi nyimbo nyingi sana, lakini bado hajaweza kuendana na beat.
Yeah, kabisa. Okay, yeah, offbeat,
As in, kumbe kule kwengine alikuwa akienda, alikuwa anarekodiwa kipisi wakate hivyo.
yeah, kipande kipande. Yeah.
Na hivyo wasanii wanafaa kutushukuru sana maproducer, tumewasaidia.
Kwa kabisa.
Msanii anakuja ana rap, ana rap, ana rap, ukisikiza hivi bado inaachana na beat, unamkatia, unavuta, lakini inabaki siri ile, inabaki siri ya producer na msanii.
Yeah. Yeah.
Sasa hiyo kwetu ni changamoto kwa sababu ngoma ndo mpaka umalize mastering imechukua muda. Hiyo ni tofauti na msanii yule ameendana na beat, mastering itakuwa rahisi.
Yeah.
Lakini yule amerekodi sawa, lakini bado beat ameiacha ako off beat inakuwa issue juu.
Bado yuko offbeat. Okay, yeah.
Ameacha beat, mwingine ameacha key, pengine ni jamaa wa kusing lakini ameacha, ameenda off key, inakuwa shida.
Yuko off key. Yeah.
Siku hizi Cubase kuna WAP pale unaweza kumrekebishia, hiyo pia itachukua muda. Unapata ngoma ilikuwa ichukue, inakuwa challenge ile.
Anakupatia kazi nyingi. Yeah. Kweli, yeah, kweli.
Umeona?
Na time is money pia.
Kwa hivyo hizo ma off off hizo, off beat, off key ni nini.
Yeah.
Halafu changamoto nyingine ni ushikaji.
Biggest. Yeah. Ushikaji, yeah.
Wasanii Coast, tupunguze ushikaji.
Okay. Maisha, yeah.
Ushikaji, nitaelezea kidogo. Kuna ile Jokka mi nimesoma naye.
Yeah.
Jokka mi mchizi wangu ule. Mimi nikienda pale hata kama sina doo atanitengenezea mziki.
Yeah. Beat, yeah.
Mara nyingine unakuja pale na kuangalia kweli tumesoma wote na kutengenezea beat. Lakini beat, production, stima tumetumia, rumu nimekomboa chumba ujue, mwisho wa mwezi kunatakikana lolote pale.
Yeah. Yeah. Yeah, kabisa. Yeah. Yep.
Mwisho wa siku majukumu yananizidi mimi.
Yeah. Kweli.
Hiyo inabaki kuwa changamoto kwangu, natoa pesa za matumizi mengine ambapo haingefaa kuwa hivyo.
Challenge. Kwenye mfuko naeka huko mahali. Yeah.
Hiyo ni changamoto.
Kabla tuendelee hapo kwa tuseme ushikaji na mapeni tuseme.
Yes. Ne.
Wasanii wengi hawaelewi historia ya kuinvest kwa mziki wako. Yaani una invest ukitaka music ikulipe ni kama biashara nyingine. Venye mi naelewa lazima uinvest.
Kweli.
Hata mimi kama rapper vile kuna vitu vingine siwezi tarajia sahi kwa sababu najua kuna kiwango fulani sija invest bado. Sasa wasanii wengi wanayo tabu, anataka asiinvest chochote alafu apate aingize mapeni. Kwanza kuinvest kwa mziki mi nasema ni unaanza tayari na hapo production. Producer ulimlipa mwanzo, wametumia steam hapo, umekuja umerekodiwa for free, hiyo ni favor umefanyiwa. Ukimalizana na pale kwa production na nini, kuna mambo na cover art, hiyo mambo ya promotion ya mziki, au sio?
Hivyo sasa.
Wasanii hawataki kuinvest. Hiyo ni challenge kubwa.
Kweli.
Kwa hivyo ma offbeat, off key, hiyo ushikaji, alafu tupe challenge moja tuongelee issue nyingine.
Alafu challenge nyingine kuna okay, maproducer, unaweza ona producer ni mdogo umri, umemzidi umri, lakini bahati nzuri au mbaya, huyo huyo producer mdogo amekuzidi maidea ya mambo ya muziki.
Yeah. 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 Kabisa.
Waweza niona hivi mdogo, kumbe kuna idea ningekusaidia ikufikishe sehemu, ikufikishe mahali.
Yeah. Yeah.
Ningekuelezea kuhusu copyrights za muziki nini vitu kama hivyo.
Yeah. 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 Yeah.
Lakini huu udogo wetu maproducer wadogo kama mimi mdogo mdogo, changamoto yani na hizo dharau ndogo ndogo, yani usema huyu naye ataniambia nini, mimi nimework na maproducer.
Yeah. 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 Kweli.
Sasa wewe kadogo utanieleza nini?
Yeah.
Hiyo imezidi sana tuseme sasa, lakini hiyo imezidi sana cost.
Hiyo ni no dharau fulani tuseme. Okay, yeah.
Mbona wenzetu hawako hivyo? Mbona mimi nimefanya kazi na wasanii wakubwa,
Lakini
wamenichukulia poa yani, wamenielewa, wamenikubali, wamenisalute vizuri.
yeah. Yeah.
Lakini huku kwetu, mbona kwetu Nabii hapati heshima kwao.
Kwao kweli, lakini hiyo ni kweli.
Nimeelewa.
Hivyo ndo inaenda, hivyo ndo inaenda mazee.
Nimeelewa.
Ni kama kuna jamaa hapo hivi wanaangalia hii podcast yangu, nikiangalia zile views pale kwa back end, tuseme niingie kwa ile account niangalie views na zile ma statistics nini, kuna jamaa wengi wananicheki tu lakini hawa comment, hawa like, hawa subscribe, ona ni ile tena ni jamaa mtaani, na nikipatana naye pale mtaani, oh Jay, nimecheki ile podcast yako iko fit, endelea hivyo hivyo.
Unaona sasa.
Lakini sasa ile at least comment ama like ama usubscribe, kitu chochote yani kusupport. Niliwekea jamaa till number pale, lakini jamaa pia wanaona ugumu, maanake kama huwezi like na kusubscribe itakuwa sasa kumwempesa huyu jamaa itakuwa noma.
So nini itakuwa muhadhara zaidi.
Alafu tena bado ana expect ni post episode 6. Sasa nitapost vipi wakati nahitaji kulipia for the internet na pia vitu kama hivyo. Kuja hapa Winsonia Records, by the way, iko Turtle Bay, si ndio?
Sonia. Karibu na Catholic, behind Catholic.
Oh, behind Catholic Church, yeah. Fikeni, fikeni, fikeni hapa mpatane na Jokka Zunda, the producer.
Yeah.
Yeah, not the big snake. Asa
Sichukulie mbaya.
yeah. Asa kitu kimoja hapa kwa podcast wa Chanua Watu ni jinsi ya kuingiza mapeni.
Au sio?
Sasa music production ukiangalia inalipa kweli? Inaweza mtu akaishi nayo labda?
Kwanza nataka kukwambia unaniangalia hapo.
Yeah.
Mimi huwezi amini miaka zaidi ya 13 sasa hii.
Okay.
Nategemea mziki.
Okay, fully.
Nategemea production.
Yeah.
Nikisema hivyo mimi sasa niko na familia ujue.
Okay.
Nategemea production, hiyo ndio kila kitu yani. Watoto wangu wanasoma production.
Okay. Okay.
Mimi mwenyewe mambo yanaenda vizuri ni kwa sababu ya production.
Yeah, music production.
Sasa nachukulia mziki kama kazi nyingine yani.
Okay, kwa hivyo ni career poa, waweza advise mtu aingilie hii side.
Bora sasa kama vile biashara nyingine ambapo lazima uangalie ni vitu gani factors za kusaidia katika kukufaulisha.
Yeah.
Kama tukisema ni competition, usife moyo, usife moyo, sababu compare ziko.
Yeah. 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 Okay. Ni kama yeah.
Na kama pengine kuna boards unafaa kujiregister ndo wakupatie royalties kwa sababu ya kazi zako, basi ukifundishwa ushike basi.
Yeah. Okay.
Ufuatilie zile boards, kama ni MCSK, kama ni Prisk, ujiunge kule.
Yeah. Wewe uko kwa umejoin hizo labda?
Mimi ni member wa MCSK.
Okay. Hiyo ni poa.
Ni member wa MCSK na hata hawa Skiza Tunes, Jiunge Skiza Tunes bwana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hiyo chuma 1.5 watu wanakatwa.
Yeah.
After kama ni 3 months royalties unatumiwa mwenyewe.
Yeah.
Si utashukuru nayo, ni wewe tu uambie watu jamaa kuna Skiza, kodi yake ndio hii.
Yeah.
Hiyo ni song yangu.
Yeah. Yeah.
Lakini wasanii kama tutasema tu bwana, shilingi 1.5 mpaka lini?
Yeah.
Wenzetu wanaendelea, wenzetu wana
Na hizo hizo masikiza. Yeah, hiyo ni fiti kama music production inaweza lipa.
unaona?
Mimi pia kwa yani ni ile tu waangalie ni kama any other business. Kwa hivyo ukiingia hapo ujue kuna hizo challenges za business ya kawaida pia utazipata. Au sio?
Lazima usome game vizuri.
Yeah.
Soma game.
Sawa. Sasa jamaa akitaka kufanya kazi na wewe, labda msanii, atakupataje kwa mtandao? Kwanza unatumia, kabla tuongelee msanii atakupataje, unatumia internet labda kivyovyote yani yani production yako labda unauza beats online ama watumia internet kivyovyote?
Yeah, okay, yeah. Mimi sasa internet nimebidi tu nitumie.
Yeah. Okay.
Kwa saa hii tayari kuna beats, kuna website nauza beats inaitwa Koji.
Okay.
Ukiingia Koji pale search producer Jokka utapata
Yeah. Yeah, nitaweka link hapo kwa chini description, utanipa nitaweka.
kuna Koji, unaweza pata beats zangu pale, pesa kidogo kama $1 unajipatia beat ndugu yangu.
Yeah. Yeah. Hiyo ni pesa kidogo, yeah.
$2 unaweza pata beat ambayo iko mastered na si ni poa hiyo.
Na yeah, hata
Ingia pale search Jokka Zunda producer utapata vitu zangu pale.
yeah.
Na pia kuna packs nimewaekea pale.
Okay, yeah.
Wale producers ambao wanataka packs kama makiki mazuri, snares, nimetengeneza zipped folders nimeziweka pale.
Yeah. Na. Hiyo kwa hiyo website.
Kwa hiyo hiyo Koji ni website poa, wasanii pia wanaweza create account pale wauze miziki yao vizuri.
Okay. Yeah. Okay. Hiyo sijaisikia lakini nitaicheki na pia nitaweka description. Kwa hivyo wenye wanataka kusupport, wanajisikia support Jokka, nitaweka description link hapo, uclick uende uangalie kama zitakupendeza nini, lakini amini niamini mimi naweza co-sign hiyo, naweza sema kwa huyu jamaa anatengeza beats kali. Jana nilipata beat hapa hivi la hip hop.
Au si?
Yeah, ilikuwa wazimu ile beat. Kwa hivyo jamaa, wasanii nendeni huko mcheki, na pia ambao si wasanii labda wanapenda mziki mnaweza mtafuta online labda YouTube pia. Jana nilicheki ukiimbaimba pia, huwa unafanya ngoma zako, kuna ngoma zako ama?
Mi pia nafanya mziki. Zamani nilikuwa nafanya covers kidogo, mwishowe nikagundua kwamba kumbe mi pia naweza imba.
Okay.
Ijapokuwa mimi mazee nimewekeza zaidi katika kufanyia wenzangu. Hata ninavyoimba huwa nafanya ili at least wewe pia ukisikia ujue, kwa hivyo key hii nafaa kuimba hivi, au kumbe nafaa kuimba nipande hivi, vitu kama hivyo.
Okay. Hivyo, okay, yeah. Okay.
Mi nafanya kama mfano wenzangu waige vizuri.
Yeah, hata tumeongelea kuhusu $1 hapo hizo beat. Kwa hivyo jamaa tuseme akitaka kuja kufanya kazi hapa Winsonia, labda kama inawezekana waweza nielezea charges labda kama unazielewa, ama yeah, charges za hapa ziko vipi vipi labda.
$1. Sasa Winsonia ni kampuni ujue.
Yeah. Oh, yeah.
Winsonia ni kampuni.
Yeah. Kuna King Apollo the boss.
Kuna kina Apollo, kuna yani ni bodi, kuna bodi ujue.
Kuna board, yeah, sijapambana na board, yeah.
Sasa kitu fiti, ukitaka kufanya kazi na sisi njoo, ama kuna contacts tutaweka hapo, unapiga simu, unajieleza.
Yeah. Yeah. Yeah.
Waweza shangaa umejieleza, umepata ofa. Umeona?
Yeah.
Umepata ofa zaidi. Mimi naweza nikasema na rekodi na 6,000, 4,000. Kuna mwingine pale hana ile 4,000 na atavunjika moyo kwa sababu atasema, nilitaka kufanya kazi na Jokka, kumbe ni 4,000, 5,000, mimi siwezi.
Yeah. Hana kweli, lakini sikuwezi. Yeah, haiko, yeah, nakuelewa.
Lakini unapopiga simu, unapojieleza, unaweza shangaa umeangukia ofa.
Kweli, ama hata kwa signed labda, unajua huwezi jua
Ukakuwa signed ghafla, unakuwa mwana member, unakuwa mwanachama wa hapa.
kabisa kabisa.
Mwana Winsonia mara hiyo hiyo.
Yeah, kwa hivyo yeah, kama if you want to do music tokezea, ama utaandika hizo contact hapo pia unawacheki, una contact, unakuja nafanya mziki, au sio?
Mara hiyo hiyo.
Kumekuwa na shida moja kwenye music industry ya Kilifi na Pwani kwa jumla. Ukipeleka ngoma kama msanii kwa radio, unapata kuna history ya payola, history ya kuna pay for play, unamlipa yule presenter anakuitisha mapeni. Tumeongelea kuhusu kuinvest kwa mziki wako. Hasa ile unaona kama hiyo ni investment, ni kitu ambayo msanii anafaa kuconsider, kama hiyo story na kwanza kupeleka mziki kwa radio dunia ya sahii ni muhimu for radio kumtoa msanii kweli sahii ni muhimu radio kwa msanii.
Okay, kwa sababu si unajua kuna internet ipo, sio?
Yeah.
Lakini kuna sehemu ambazo watu bado hawajakuwa wengi wanaotumia internet. Bado wako na maredio na bado wanasikiza maredio, wanasikiza ma FM.
Yeah. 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 Yeah.
Sasa ni vizuri sana kama wasanii watapata exposure ya through airplay maredio.
Radio. Yeah.
Kwa sababu kuna wale wenzetu kule bado hawana.
Ma internet.
Wewe uko na smartphone, wengine hawana smartphone.
Yeah. Unaweza kuwa na smartphone lakini una bundles.
Uko na smartphone hauna bundle, lakini smartphone yenyewe iko na redio ile, ambapo redio si lazima data, earphone unakula mziki.
Yeah. Yeah. Utasikiza. Kabisa.
Sasa ni fit sana msanii akifuatilia ajue mbinu za kufikisha mziki wake station.
Kabisa. Okay.
Ni fit sana.
Yeah. Na pia si ati wale watu wenye hawana internet. Kuna watu wako na kila kitu lakini akiingia kwenye gari pale anawasha radio asikize.
Anawakisha redio.
Kwa hivyo yeah, kwa hivyo ni muhimu radio. Sasa kuna hii issue ya mapresenter kuitisha do, anakuambia nipatie ka 500, katenga, ndo nichezeshe ngoma yako.
Muhimu. Patie kachai.
Hata kama ngoma haina mpango, lakini bora umetoa kitu tutasikia ngoma yako ikichezwa. Waonaje hiyo issue? Wasanii walipie hiyo, excuse, walipie ama si kitu poa?
Okay. Yeah.
Kumbuka tumeongelea kuhusu kuinvest. Kwa hivyo hii ni yahusiana nayo kuinvest kwa mziki wako.
Tukisema ni part of kuinvest, lakini sasa Hebu chukulia mimi nimepewa offer, nimerecord song.
Yeah.
Ukipewa offer huwa haujalipia ile amount ambayo ilitakikana.
Of which unaweza pata offer ukija hapa Winsonia. Aha.
Unaweza pata offer, ndio hivyo.
Aha. Aha.
Sasa mimi mtu amepata offer, amerekod.
Yeah.
Halafu kumbe atatakikana pesa atoe kule ya kupay ndio mziki wako upate airplay kule.
Yeah.
Hiyo pia itamsababishia, ataiita changamoto yule msanii.
Yeah.
Atasema kumbe bado kuna challenges. Mimi nilifikiri nikirekodiwa. Mimi ninachoonelea kama kuna presenters baadhi ambao nimework nao ambao hawajaniitisha pesa.
Itakuwa kwesha. Yeah. Yeah. Kitu chochote. Okay.
Nimepeleka miziki imechezeshwa, Pwani FM miziki imechezeshwa, Lulu miziki imechezeshwa, Bayana stations nyingi.
Yeah. Yeah. Okay. Yeah.
Lakini mimi mwenyewe, wewe msanii mwenyewe ndio utaangalia useme sasa
Wacha ni yeah.
sijaitishwa, lakini we shika hii bwana, hii ni soda bwana, nunua data, vitu kama hivyo.
Yeah. Okay. Yeah. Yeah.
Lakini hiyo kwamba presenter aseme kabisa kwamba bwana mimi nataka amount fulani, hiyo itaturudisha nyuma.
Kakitu fulani. Okay, hiyo itaturudisha nyuma.
Pengine ndio itawapatia moral ma presenter kucheza miziki, lakini hao wasanii ndio watarudi nyuma kwa sababu wengine hali zao haziko fit.
Yeah. Yeah, hapo ndo hapo naona ni mahali pazuri pa kumalizia.
Kitu kama hiyo.
Kwa hivyo imekuwa fiti kuwa naye kwa episode 6 hapo hivi, niko na Jokka from Winsonia.
Au sio?
Yeah.
Winsonia,
So karibuni jamaa, karibuni, imekuwa freshi sana kuzungumza naye. Karibu tena, au sio?
au sio? Asante, mimi nimeshukuru sana.
Yeah. Poa. Tutaweka contact za Winsonia na Jokka hapo chini na malink kila kitu. Until next time jamaa, to connect.
Au sio? Yep.